Shetani vipi leo? Mbona Shetani juzi ulikuwa na samaki ukasema ni kombe.
Ya.
Leo vipi? Mbona paja tena?
Nina furaha sana. Nimekuja ki champion boy. Yanga ina watu na watu ndo sisi. Feitoto leo atakoma. Azam leo atatuachia kombe letu la Ngao ya Hisani.
Hii style leo inamaanisha nini?
Anaimaanisha mfalme mfalme. Watu kwani wajue kwamba Yanga ina watu na watu ndo sisi. Ninapofanya hivi inamaanisha kwamba mimi nimekuja ki champion boy.
Hizi gloves mbona kama za Simba hizi vipi?
Anasema eti kamba hizi unatumia za Simba.
Hizi
Kuna nembo ya Mo.
hii mbona kama Simba kabisa hii. Afu nyeupe na nyekundu. Kwani wewe mshabiki gani?
Ndugu mwandishi wa habari, nataka niongee point afu nimwachie huyu. Makoro wote Tanzania sasa hivi hawako vizuri kiakili. Miaka mitatu wanawekwa heda, vipomba hawana, pasi nzuri hawana, watibiwa akili. Yanga ni nzuri na wasimlamu yoyote mwamuli injinia kumsajili Aziz Ki kumtoa Chama kwao. Mguu mmoja wa Chama sasa kikosi chote cha Koro. Simba imeisha. Washabiki wa Simba vinavyoburudisha starehe ni vingi. Msitegemee Simba itawaua. Kuna Mr Bean, kuna Diamond anafurahisha. Nendeni mkachukue CD ya Mr Bean mkaangalie. Simba itawaua. Simba itawaua. Mbona vitu vingi vya kuonyesha?
Wanasema umechukua wazee wale.
No, mimi angalia nimempiga mtu, subiri basi.
Bwana, mimi nina swali moja.
Ngoja basi ataongea.
Mimi nataka ongee, mimi niongee, mimi nipo.
Ndugu mwandishi. Haya, ongea.
Bwana, mimi nataka nimuulize huyu mshabiki, haya mapapai muulize yeye ameyanunua kwa hela yake taslimu, amekula?
Siongelee kula, mtu ambaye ajala leo kufa. Mimi nafungaga Ramadhani mpaka saa ngapi? Mbona sifi? Mimi hapa kwa ajili ya Yanga Africa. Niko razi Yanga wanitoe kafara nife kabisa, niwe ndondocha Yanga ende mbele. Hivyo vitu kama vipo.
Bwana, bwana.
Tulia basi, mbona unataka kuninyang'anya maiki? Haya, ongea.
Sinaongea wewe upo? Bwana, naona kuna kidali hapa shingoni. Hiki kidali wewe umekila? Mimi naona kuna kipaja hapa.
Unajua watu wa Simba, kanuni ya mpira nasema kwamba timu inayofanya vibaya kuna utani wa jadi. Utani wa jadi ni na ukweli. Hiki ni kidali cha kuku kweli, imekinunua shilingi 3000. Washabiki wa Simba sisi tulikuwa tunainua kombe la ligi na nira ngao ya hisani. Washabiki wa Simba watachukua kidali cha kuku ndio itakuwa kombe lao. Makolo, timu mbovu, timu mbovu. Wachezaji wa Simba wote wamezaliwa njiti. Wewe Simba itakuua ndugu mwandishi wa habari, itakuua wote, tokeni huko.
Mimi haiwezi kuniua kwa sababu toka juzi umenifunga goli moja na leo mbona mzima kabisa.
Wanasema nafasi ya tatu kama umezoea, maana leo pia unashindia nafasi ya tatu.
Nafasi ya tatu ni kawaida. Kwani hakuna, yani kwanza ni chance ambayo ni nzuri. Umeona?
Bwana, wanasema nafasi ya tatu kama unaizoea hivi.
Simba atashika nafasi ya tatu ligi inayokuja. Simba ataenda mpaka nafasi ya tano, injinia hapa. Kwa kifupi, wachezaji wa Simba mpaka waje waelewane ni miaka 5. Mwanamke akiwa anajikilima aweze kuwa mweupe siku hiyo hiyo, atumie mpaka miezi 3. Simba amesajili kweli, lakini mpaka waje waelewane miaka 7. Sisi tunachukua ubingwa. Simba, yeye Mwenyezi Mungu aliye mbingu na ardhi, naomba Simba, wachezaji wa Simba wote wawe wazee wa paralaizi miguu. Sipendi Simba, kwanza usiseme Simba Sunderland. Wewe hauna kikosi utabomolewa.
Miaka mingapi mimi nilikuwa nachukua ubingwa mfululizo, afu wewe bado ulikuwa unapata shida sana. Huu ni wakati ambao wewe unao na mimi ni wakati ambao ninao. Wewe tusubiriane kwenye ligi, alafu mimi naye tuonyeshane kwamba nani ambaye aliosajili.
Huu ni msimu. No.
Kuna striker kubwa linakuja huko.
Yaani watu wajue kwamba sasa hivi timu zinaongozwa na viongozi. Katika akili timamu ni injinia, akili moja ya injinia sasa na akili zote ya viongozi wote makoro.
Kwa hiyo unataka uniambie engineer ndio mwenye akili timamu, kwa hiyo hata wewe wazazi wako na familia yako na mke wako wote hawana akili?
Makoro. Kimipira ndugu mwandishi wa habari, tuangalie kimipira. Unavyoongelea injinia, watu wote mlaumu injinia, washabiki wa Simba kumwasajili Aziz Ki yao kwasi. Angalia tuna numa huko kuna Baka. Wea.
Bwana, mimi nampa kitu kimoja tu kwamba mimi namshukuru sana Hamisa Mobetto kuwa na Aziz Ki kwa sababu Aziz Ki kidogo yale makali kwenye ligi atakuwa yanashuka kwa sababu Hamisa Mobetto ana akili sana ile kumpunguza zile nguvu.
Baka mama ya.
Basi tuonane tena.
Ya. Sasa mimi naweka hadi.
Ahadi kama kawa.
Naweka hadi.
Juzi umeponea chupuchupu goli la Max.
Kama Simba, kama Azam atachukua ngao ya hisani.
Huyu hapo Azam.
Unasema? Unasema? Unasema?
We ni Azam.
Unasema?
Naweka hadi.
Ndio.
Kwa kikosi cha Azam kilivyo kibovu, wanacheza utafikiri wana degedege, Feitoto kaisha.
Ndio.
Kikosi cha Yanga kilivyo kizuri utafikiri Barcelona.
Ndio.
Mguu mmoja wa Chama ni sawa kikosi chote cha Azam na Koro.
Ndio.
Azam akichukua ngao ya hisani akainyanyua juu. Naomba washabiki wa Simba na Azam wachanganyikane wataponiona na serikali isingilie, wanipige mawe mpaka nife kwenye rami. Na kila mshabiki yoyote atakaofanya hiyo tendo, naomba Mungu amjalie ampe maisha mazuri. Wasipofanya hivyo Mungu awachome moto na serikali isingilie. Nipigwe mawe mpaka nife Azam akichukua ngao ya hisani.
Umesikia?
Sasa nisikilize nikwambie. Huyu wale mashabiki ambao walikuwa wanatoa ahadi alafu wanamsamehe, Wale washabiki wa Simba. Sasa hapo wamekutana na shabiki wa Azam FC, na nitawaambia mashabiki wenzangu wa Azam FC, mechi kisha tunamtafuta na asikimbie.
Mechi ikiisha mumtafute.
Naomba asikimbie.
Bwana umesikia?
Ya, nisi kitakimbia.
Tunaomba usikimbie. Tunaomba usikimbie na usiombe msamaha.
Oya. Kilichomkuta Mandonga kule Mtwara ndo kitachomkuta Azam. Azam wenda wakalime ngano wakaonyesha michezo sio kwa Yanga, Yanga kubwa. Mwenyezi Mungu tubariki Azam apigwe goli 6. Mnakufa mwezi mkachukua ngoli ya hisani mbele ya injinia, mnakufa Azam kwisha kabisa.
Bana, mimi najua nilivyomsoma jinsi alivyoongea, anaongea kwa utashi, sio kimpira, kwa sababu mshabiki ambaye anaongea kimpira aweze akasema Azam wanafungwa goli 6. Nadhani mashabiki ambao walikuwepo na ambao mnasikiliza hapa, huyu anaongea kiutashi na maoni anatoa.
Ahadi yake umeisikia?
Hadi nimeisikia mimi, mpira ukiisha naomba nimtafute na
Mpira ukiisha utamtafuta.
Naomba nimsaidie kitu she.
sitomsamehe.
Naomba nimsaidie kitu she.
Na ndio
Akitaka kuzungumzia sio tu mpira, akitaka kuzungumzia quality katika timu sasa hivi Afrika, one of the best team in Africa yenye quality ni Da Young African.
Bwana umesikia?
bana,
Akubali akatai. Kama yeye anataka tuzungumzie mpira, naanza kumtajia, namuuliza Djigui Diarra, golikipa wa Yanga, apati namba Azam?
mimi kiukweli
Naomba nijibu sasa kimpira.
Bwana akakuuliza Djigui Diarra ndio yuko Azam umpangi?
Twende kimpira. Ajibu sasa kimpira. Apati namba.
Bwana, Djigui Diarra hana namba
Subiri kwanza.
Naomba nimuulize swali la pili.
Azam FC.
Pacome, Zidane, Zizou apati namba Azam?
Bwana
Hawezi kupata namba.
Naomba nimuulize swali jingine.
nani anamweka benchi Pacome bwana?
Nani anamweka benchi Pacome? Aende simple, tumeona ana kigugumizi.
Pacome Eva Meza.
Kigugumizi. Kigugumizi.
Eva Meza Mkolombia.
Muulize.
Eva Meza Mkolombia.
Naomba nimwambie yule sio kila Mkolombia mwenye rangi nyeupe basi ni mzungu. Au anachodanganyika ni zile kara.
Taja wengine.
Blaza, unapozungumzia Pacome, ndio huyo mwenye miaka 38 anayofanya watu wanatetemeka.
Pacome ana miaka 38. Eva Meza ana miaka 23.
Ngoja nimwambie kitu, umesikia? Umri sometime sio kiwango cha mpira.
Hebu naomba apange kikosi chake cha leo na mimi nipange.
Kuna wachezaji, naomba nimwambie sawa.
Hapo
Namba 1 Diarra, kipa bora Tanzania.
Namba 1 Diarra, namba 1 yako.
Kipa bora Tanzania.
Namba 1 Mohamed Mustafa.
Namba 2 beki jeshi wa kupanda na kushuka Kwasi Toura yao.
Nambari 2 Nathan Chilambo.
Mungu wangu mtume Nasa ni Chilambo. Nambari 3 Boka Shadrack Sheve kutoka FC Lupopo.
Nambari 3 Sheikh Sidi nani
Ajui.
Sidibe.
She, ngoja nimkumbushe.
Sidibe. Nambari 3 Sidibe kutoka Senegali.
Kasau ni Chirambo, ni Chirambo amemsahau, ni Chirambo. Bekeo ni Chirambo amesahau.
Namba 4, namba 3 Sidibe. Namba 4 Sidibe.
Tunamsaidia amesahau.
Namba Sidibe
Namtajia sawa. Nambari 4 Ibrahim Bacca the brain, mmoja ya beki bora sana Tanzania.
nambari 4 Yoro Diaby kutoka Mali.
Anajaribu. Nambari 5 the big brain defender Dickson Job. BBD.
Nambari 5 Fentos Mendoza kutoka Colombia.
Tulia, usipasuke sasa.
Wewe
Naomba mtaje kwa heshima, naomba mtaje kwa heshima. Daktari wa hospitali zote za mipira, fundi wa mpira, kiungo, left magician, midfield yenye akili, midfield holding, anayejua, mwenye uwezo wa kipekee, aliyopewa mashabiki tunzo bora na shilingi milioni 2, anamjua Khalid Aucho.
Amekuja mwalimu wa Idi ya Lucho anaitwa Mamadou Samake kutoka Blizzard.
Anatetemeka bado haelewi. Analitaka tunaenda nambari 7.
Mwalimu wake, yani Alidi ya Ucho mwalimu wake ni Mamadou Samake.
Nambari 7. Fundi aliyomfanya Shabalala akatapika juzi. Fundi aliyomfanya SGR Joshua Mutale akarudi kukaba. Fundi aliyomfanya Debora akakuna ndevu, anaitwa Pacome Zouzoua, nambari 7.
Nambari 7 Cheikhne Diakite kutoka Mali moja.
Diakite kacheza na Kibwana Shomari akiwa Bamako, wakasawazisha goli dakika 90 ya kupumua, wakaja Taifa akafa goli hizo 3.
Bana, mliangalia mpira? Mliangalia mpira?
Huyo ni Diakite kakutana na Kibwana leo na yao yao na kuachia mdogo wangu, pole pole pole.
tuendelee na kikosi. Tuendelee na tuendelee na
Namwambia nambari 8, fundi, mchezaji pekee mwenye quality kubwa, mchezaji anayepokea mipira chini mpaka juu, aligonga 1-2 pa kwa Zengeri, ikapigwa kwa Dube, Zengeri akapita nayo Duke Abuya.
Nambari 8 Eva Meza Mkolombia.
Eva Meza Mkorombia mjui mazito yale yale, akili kasoro brain hayana. Nambari 9, we. Hey, baba Prince Mpomelero, the silent killer, the smiler Dube.
Muuaji. Kila.
Akatetemeka.
Namba 9 John L Blanco Mkolombia alofanana na Ronaldo Dilima.
Mungu wangu.
Wale wale waigiza movie.
Wale waigizaji, wale wale waigizaji.
Bwana Ronaldo
Na Ronaldo Dilima.
Namba 10, MVP wa Ivory Coast, MVP wa ligi kuu ya Tanzania, top scorer wa ligi kuu ya Tanzania, assist 8 mguuni mwake, Baba Hamisa Mobeto, Azizi Stefani Ki. Ewa.
Nambari 10 na mchezaji ambaye anaongoza kuchukiwa na mashabiki na Yanga na viongozi wake, Feisal Salum Zaza Finest.
Aliozidiwa namba na Aziz Ki kwenye eneo hilo hilo na amezidiwa top scorer akiwa kwenye namba 1. Tumfute, hana kitu. Kapitwa na kati. Nambari 11, Mungu wangu, dunia isimame kidogo. Naomba tunapomtaja huyu, pata utulivu.
Hapo kwenye 11 hapa.
Bas, dunia isimame.
Hapo kwenye 11 hapa ujue.
Dunia isimame.
Hapa kwenye 11.
Dunia isimame. Tulia, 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 tulia. Mchezaji mwenye uwezo wa kucheza namba zote, mchezaji mwenye uwezo wa kuzunguka uwanja mzima, mchezaji asiyekata pumzi uwanjani, Maxi Mpia, Maxi Mpia, Maxi Mpia Nzengeli.
What? Nambari 11 Frank TS mdogo wake na Gervinho. Oh, yeah. Huyu hatari ana balaa huyo.
Bana, kikosi
Ngoja nikwambie ndugu yangu, ngoja nikwambie.
Mdogo
utaleta timu.
Timu hao wamekufa, hao wamekufa. Mimi nilichokuwa naomba leo TFF ingewachukua Simba, ingewachukua Coastal Union na Azam washirikiane kucheza na Yanga, la sivyo wamekufa.
Wewe. Labda nimwambie kitu kimoja. Umesikia?
Hakuna kitu.
Mimi ngoja nimwambie kitu kimoja. Yanga ana ubia katika ligi hiyo wa timu zaidi ya 8. Sasa achukue kila timu alizodhamini wachezaji wawili wawili wachanganye na wachezaji wao, alafu waifunge Azam leo. Pasipo na hivyo
Ngoja nikwambie kaka, ngoja nikwambie kazi ya Bakhresa na Azam ni kuuza vinywaji, mpira wa wachie Yanga, huyo ndio engineer.
Na wewe malizia. Asante kaka, mimi baadaye nitawatafuta tena.
Tutafuta, tutakuwepo hapa hapa, tafutane she.
Bwana tutafutane. Sawa, sawa.
Maxi pia Nzengeli, Azizi Stefani Ki.
Check na Diakite, Mamadou Samake, Eva Meza, Jonah Blanco, Frank TS Gervinho, umeelewa?
Muuaji cheki na Diakite ndio nini? Cheki na Diakite ndio nini? Nakwambia Azizi Stefani Ki, Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua, Duke Abuya, Clatous Chota Chama, Dickson
Fentos Mendoza, Mohamed Mustafa, Sidibe,
Bwana poa.
utakubali.
wewe Lasan Chilambo.